Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya imezindua kampeni ya kuhamasisha wananchi kutii sheria za kodi kwenye biashara zao ikiwemo kutoa na kudai risiti kila wanapofanya manunuzi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo iitwayo Tuwajibike, meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mbeya Musibu Shabani anaeleza lengo la kampeni hiyo, huku meneja msaidizi wa TRA mkoa wa Mbeya anayeshughulikia ukaguzi na malalamiko Maigloria Salia akieleza madhara kwa wafanyabiashara wasiotoa risiti pamoja na wanunuzi wasiodai risiti.
Naitwa Musibu Shabani, ndio meneja wa TRA mkoa huu wa Mbeya. Sisi kama mkoa wa Mbeya, mamlaka ya mapato, tunazindua kampeni yetu rasmi ya Tuwajibike. Kampeni yetu hii inalenga sana sana kuwahamasisha wafanyabiashara pamoja na walipa kodi kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanatii sheria za kodi bila shuruti. Tuna vitu mbalimbali ambavyo tutavifanya, lakini kabla ya kuvifanya tutaka kwanza tutoe awareness kwa wenzetu waweze kufahamu kwamba unapofanya biashara, cha kwanza kabisa hakikisha biashara yako umeisajili na hakikisha una TIN number. Na TIN number nadhani nyote tunafahamu kwamba huwa inatolewa bure, kwa sababu pia kuna wengine huwa wanaambiwa TIN number inauzwa, lakini TIN number kimsingi huwa inatolewa bure. Kwa hiyo kama unafanya biashara, mfanya biashara, tunakushauri usajili biashara yako na uhakikishe kwamba una TIN number. Lakini cha pili, tuhakikishe tunalipa kodi kwa wakati. Kuna wenzetu unakuta mtu amekadiriwa kodi, lakini kwenye kulipa sasa mpaka tuanze kufukuzana, mpaka tuende tumfuatilie. Lakini kupitia kampeni hii tunawasihi wafanyabiashara pamoja na walipa kodi walipe kodi zao bila kushurutishwa. Kama ulikadiriwa, njoo ulipe na kuwasilisha ritani zako kwa wakati. Lakini cha tatu, kuna biashara nyingi za magendo huwa zinafanyika. Mtu ananunua mzigo labda kutoka vitenge kwa mfano mathalan, badala ya kupita kwenye mipaka halali unakuta wanapita njia za panya. Lakini kupitia kampeni hii pia tunawahamasisha wawajibike, kila mtu awajibike. Lakini kikubwa katika kampeni hii ni swala la matumizi ya EFD. Kumekuwa na ombwe, nadhani nyote tunafahamu kwamba mtu unanunua mzigo, lakini sasa kwenye kupewa risiti sasa unaweza ukawa umenunua mzigo wa 500,000 ukapewa risiti ya shilingi 50,000, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tunaomba na kusisitiza tuwajibike sote, kwa sisi ambao tunauza tutoe risiti halali kulingana na mauzo ambayo umeuza au kulingana na pesa uliyopokea. Lakini pia na sisi wanunuzi tuhakikishe tunadai risiti yetu halali bila kushurutishwa. Ndio lengo kubwa la kampeni hii. Sasa sisi kama TRA Mbeya tutafanya nini katika kipindi hiki chote ambacho tutakuwa kwenye hii kampeni? Kwa sababu pia niwaambie tu kwamba hii kampeni ni endelevu. Tutakuwa tunapita kwenye mitaa mbalimbali, maafisa wa TRA mkoa wa Mbeya, kujiridhisha tu na kuona kwamba hiki ambacho kimeuzwa, je, risiti yake imetolewa? Na kama imetolewa, je, ina kiwango kile kinachostahili? Kwa hiyo ni waombe tu wananchi, kwa maana ya wafanyabiashara wa mkoa huu wa Mbeya wawajibike na tuwajibike kwa pamoja, kwa maana ya wanunuzi pamoja na wauzaji, ili kusudi changamoto zote zinazojitokeza tuzimalize, kwa sababu wakati mwingine mtu unakuta hujatoa risiti, tena unakuta umeuza kitu cha shilingi 50,000 tu, lakini hujatoa risiti, unakuja kupigwa faini. Sasa ni kitu ambacho economically hakina benefit yoyote. Kwa hiyo nitoe tu wito na tukumbuke tu kwamba risiti yako ndio maendeleo yako.
Jina naitwa Maigloria Saria, Assistant Manager Audit and Compliance mkoa wa Mbeya. Leo tuko hapa kuzindua kampeni yetu ya Tuwajibike. Kauli mbiu yetu ni kwamba kodi zetu maendeleo yetu na risiti yako maendeleo yako. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, pale unaponunua bidhaa ama kununua huduma, Uhakikishe unadai risiti. Na wafanyabiashara, unapotoa huduma, unapouza chochote, hakikisha umetoa risiti kwa maendeleo ya taifa letu. Pia tunapenda kuwasisitiza na kuwaelimisha wafanyabiashara kukumbuka kwamba matumizi ambayo sio sahihi ya mashine za EFD yana adhabu. Pale ambapo utabainika hukutoa risiti kwa bidhaa ama huduma ulizotoa, basi adhabu yake ni 20% ya thamani ya ule mzigo ama bidhaa au 1,500,000 kitachukuliwa ambacho ni kikubwa, ndio itakuwa adhabu yake. Lakini pia adhabu hazijaishia kwa yule tu ambaye hajatoa risiti, kwa sababu mnunuzi wa huduma ama bidhaa ni jukumu lake kudai risiti. Hivyo pia atakapobainika ama kukutwa mtu amenunua kitu na hajadai risiti, naye pia atakuwa na adhabu ambayo nayo ni 20% ya kodi ambayo imepotea au shilingi 30,000, ambacho ni kikubwa ndicho kitachukuliwa na kukua ni adhabu ya kosa hilo.
Akizindua kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ameagiza maofisa wa TRA mkoa wa Mbeya kupita katika biashara zote kuhakikisha wanawasaidia wafanyabiashara kutatua changamoto zinazosababisha wakwame kutoa risiti kwenye biashara zao.
Kwa niaba ya wanambeya wote, sisi kama wanambeya kushirikiana na wadau mbalimbali tunasisitiza kwa kiwango kikubwa sana kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti, kwa maana ya kwamba tuweze kuongeza mapato kwenye nchi yetu ya Tanzania ili tuweze kuleta maendeleo endelevu kabisa katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa wa Mbeya na wasisitiza wanambeya wote tuweze kudai risiti na kutoa risiti. Pale tunapouza basi tutoe risiti, lakini pale tunaponunua basi tudai risiti, kwa maana ya kwamba tunakwenda kuongeza mapato ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia baada ya kukusanya mapato tunakwenda kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania walioko Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia jambo lingine ni kwamba tunakwenda kuimarisha uzalendo, upendo kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu ukilipa kodi maanake ni kwamba umeipenda nchi yako kwa vitendo, lakini usipolipa kodi maanake umeihujumu nchi yako kwa vitendo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuungane na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunatoa risiti na tunadai risiti. Usinunue kitu bila kudai risiti, au ukinunua basi dai risiti, ili kwa maslahi mapana ya maisha yako wewe, watoto wako, wazazi wako na wajukuu zako, kwa maana ya kwamba tukiwa na kodi ya kutosha, maendeleo pia yatapatikana ya kutosha. Hata hivyo, nawaomba wanambeya, tuna campaign maalum au program maalum tunaizindua rasmi, Tuwajibike, kodi yetu maendeleo yetu. Maana yake ni kwamba mkoa wa Mbeya tunakwenda kupita duka kwa duka, biashara kwa biashara. Wale ambao wana changamoto za mashine za kutolea risiti, basi timu zetu zitakuwa kazi ni moja kusaidia ili uweze kupata mashine bora zaidi na uweze kutoa risiti kwa maslahi mapana ya nchi yetu na mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kwa wale ambao mashine zao hawana, basi wataweza kupata mashine mpya, lakini kwa kushirikiana na wewe mwenyewe pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo basi tunazindua rasmi Tuwajibike, kodi yetu maendeleo yetu, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania.
Baadhi ya wafanyabiashara wakaeleza namna wanavyonufaika kwa kutoa risiti wafanyapo biashara na umuhimu wa kulipa kodi halali serikalini.
Naitwa Dadi Mwailubi, ni mkurugenzi wa Mwailubi Car Wash and Lounge. Kutoa risiti kwanza kusababishia kujua mauzo yako na manunuzi yako kiurahisi. Kwa hiyo ni vizuri kwa wafanyabiashara wenzangu ambao wanajihusisha na biashara hii wakawa wanatoa risiti.
Wengine wanadhani kwamba wakitoa risiti hawapati faida, labda hili likoje?
Hapana, sio kweli. Unakuwa hupati faida kwa sababu gani? Kutokutoa risiti. Kwa sababu kwanza ndio inakusababisha, yaani unachokinunua ndio unachokiuza. Ni vipi unakuwa uwezi kupata faida? Kwa sababu ni asilimia ndogo sana unaokata TRA.
Naitwa Irene Makoi, ni meneja wa Mwailubi Car Wash and Lounge. Mwailubi tunajihusisha na biashara ya vinywaji pamoja na chakula, na tunatumia EFD mashine pamoja na huduma nyingine za TRA. Na wateja wetu tumekuwa na kawaida ya kuwajulisha au kuwataarifu kwamba wanapopata huduma Wahakikishe kwamba wanapatiwa risiti, japokuwa pia ni jukumu letu sisi kuwahimiza wahudumu wetu wa vinywaji, wa chakula, wahudumu wa kaunta pamoja na hawa wanaotoa chakula jikoni. Tuko na makeshia ambao pia wajibu wao ni kuhakikisha kwamba wateja wanapata risiti za TRA.
Wapo wengine ambao wanafanya biashara kama ya kunywa vinywaji na chakula, lakini wamekuwa wagumu sasa kwenye utoaji wa risiti, unawaambia nini?
Ningependa kuwahimiza wahakikishe kwamba wanatoa risiti, kwa sababu pia kutokutoa risiti inaweza ikaleta madhara kwenye biashara zao. Endapo wataamua kufuatiliwa na serikali, inaweza kusababisha wao kufungiwa biashara, kitu ambacho si sawa, kutokana pia watu wanaofanya nao kazi wanawategemea wao. Sasa uongozi wa sehemu yoyote ambao wanajihusisha na biashara wanapaswa kuwahimiza wafanyakazi sana sana kutoa risiti. Endapo mmiliki anakuwa yeye hayuko makini kuhimiza wafanyakazi wake kutoa risiti, anayekuja kupata hasara kubwa ni mmiliki. Kwa hiyo ninadhani ni vizuri kama watatumia muda wao kukaa na kuwaelimisha zaidi wafanyakazi.
Naitwa Machemba Tangi Mgomano. Ni mjasiriamali mkoa wa Mbeya. Na biashara zangu za hardware nauza vifaa vya ujenzi. Nina hoteli kama mnavyoona, na hoteli mbili, GR Comfort Hotel na GR City Hotel. Pia ninajishughulisha na kilimo ambavyo vyote hivi mpaka kilimo kiko Kapunga, nauza mchele, mpunga, hivyo nina vyote hivyo nimeisajili VAT, ninalipa kodi. Ndio.
Tumeambiwa kwamba wewe ni mmojawapo wa walipa kodi wazuri. Labda ni mbinu ipi unaitumia sasa unakuwa ni mlipa kodi mzuri ili sasa iwe tuweze kutoa elimu kwa wengine, wafanyabiashara wengine?
Mbinu ni kujua kwamba kodi ni muhimu, yani kuwa biashara yako, kuwa uhalali wa biashara yako unakuwa halali pale unapokuwa unalipa kodi. Mimi najivunia kulipa kodi, najivunia kulipa kodi kwa sababu nasimama na kifua mbele kwamba nina haki kwenye biashara zangu, nina za halali na ninalipa kodi. Hivyo kinachonifanya ni faulu ni kutenga, yani kwenye maisha yangu, kwenye kipato ninachopata kodi imo, na igawa hiki cha kodi, hiki cha kitu fulani, kama ninavyogawa vitu vingine na kodi imo.
Hii ni Ulingo Televisheni.